Moja kati ya tabia inayowaibia watu uwezo wa kupata matokeo makubwa kwenye maisha yao ni kutokubali hali ambazo wako nazo. Kuna mtu sasa hivi amestaki sehemu, amekosa nguvu, amekosa ujasiri kwa sababu hajakubaliana na hali yake, anapambana usiku na mchana kuonyesha kitu ambacho kweli hayuko nacho. Kuna watu wameingia kwenye kosa la kutafuta muonekano wa mafanikio na sio kufanikiwa, kwa sababu wanaamini wakianza kuonekana na watu kama waliofanikiwa wataheshimika, watakubalika na kupendwa. Meanwhile, mafanikio sio muonekano wa mafanikio. Kuna tofauti kati ya kuonekana kama uliyefanikiwa na kufanikiwa kweli. Kwa hiyo mimi sitamani uendelee kupoteza muda kwa vitu ambavyo havina msingi. Sitamani uendelee kuonekana na watu wengine unacheka wakati ndani yako una kilio. Itakusaidia nini kama utamwaminisha kila mtu kwamba unafanya vizuri wakati sio kweli unafanya vizuri? Kwenye hii episode tutaenda kuzungumzia dimension 5 za namna ya kukubali hali yako. Mambo matano ambayo yanatakiwa kuwa ndani ya moyo wako unapokuwa umeikubali hali yako. Jambo la kwanza ni kukubali hali yako. Na ninaposema kukubali hali yako simaanishi kuridhika na hali yako, ila kukubali uhalisia ambao uko kwenye maisha yako. Sijui wewe unapitia kitu gani ambacho kinakunyima nguvu na ujasiri. Inawezekana labda ni kutokuwa umesoma sana, au labda umeishia form 4, au labda haukufanya vizuri shuleni. Pengine labda kinachokunyima ujasiri ni ukosefu wa mtaji, au pengine kinacho kunyima ujasiri ni kutokuwa na fedha za kutosha kiasi kwamba kuna wakati unajikuta unakosa hata nauli. Ukweli ni kwamba hauwezi kubadilisha hali yoyote kwenye maisha yako kwa kuikimbia. Hauwezi kubadilisha hali yoyote kwa kufake life. Utabadilisha maisha yako kwa kukubali uhalisia ambao uko kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi unaotakiwa kulifanya ni kuaccept reality ya maisha yako. Kubaliana na hiyo hali ambayo iko kwenye maisha yako. Haufanyi vizuri, ni kweli haufanyi vizuri. Umekosea, ni kweli umekosea. Haukusoma sana, ni kweli haukusoma sana. Hauna mtaji wa kutosha, ni kweli hauna mtaji wa kutosha. Hauna elimu ya kutosha, ni kweli hauna elimu ya kutosha. Na mambo mengine yote yataanza baada ya kuikubali hali yako. Jambo la pili unaotakiwa kulielewa ni kwamba kila mtu anapitia jambo fulani ambalo wewe haulijui. Haujapata neema kabisa ya kujua nini anapitia. Hata yule ambaye amefanikiwa na kufanikiwa, ambaye wewe ukimuona unatamani maisha yake, kuna jambo fulani anapitia na wewe haujapata neema ya kuweza kulijua. Haya maisha ambayo tuko nayo ni full of issues. Inawezekana ukawa na issues za mahusiano, ukawa na issues za kifedha, ukawa na mgogoro wa kiimani, au tu jambo tu fulani ndani yako halijakaa sawa likatosha kabisa kuvuruga mfumo mzima wa maisha yako. Watu wanaofanikiwa sio watu ambao wanaangalia fulani anapitia nini, wanaangalia fulani ana raha gani, mwisho wa siku unaanza kuitamani. Unapokutana na mwenzako, jambo jema unaloweza kulifanya, moja ni kumtendea mema, mbili kumwombea kwa Mungu aweze kumfanikisha kwenye njia yake, hata kama huyo mtu anafanya vizuri kiasi gani. Believe me or not, as long as tuko hapa duniani, issues kwenye maisha yetu zitaendelea kutokea, na kama issues zitaendelea kutokea siku zote kutakuwa kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo usitamani maisha ya mtu, usitamani hali ya mtu. Jambo la tatu unaotakiwa kulifanya kwa uhakika ni kutengeneza uthabiti kwenye hisia zako na imani yako. Ulimwengu wako wa ndani ndio ulimwengu ambao una guarantee matokeo makubwa utakayoyapata kwenye maisha yako. Na let me tell you a secret, mambo yote yanayotokea kwenye maisha yako, sehemu ya kwanza yanayoenda kushambulia, yanashambulia kwenye ulimwengu wako wa ndani. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha unajenga hisia, unakuwa na hisia zinazojitosheleza kuweza kukabiliana na kupanda na kushuka. Unakuwa na hisia zinazoweza kujitosheleza pale ambapo unasubiri matokeo makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu ukweli ni kwamba hata kama Mungu ndiye ambaye amekuonyesha hicho kitu unachokifanya, haitatokea ndani ya usiku mmoja. Hautaanza leo asubuhi, jioni itafika utakuwa umepata kila kitu. Mambo yatachukua muda, inaweza ikachukua mwaka, inaweza ikachukua miaka, lakini kama ukiwa na akiba ya uwezo mkubwa wa kuhandle hisia zako na uwezo mkubwa wa kuilinda imani yako, siku zote utaendelea kuwa juu, utaendelea kufanya mambo makubwa na utaendelea kufanikiwa. Jambo la nne unalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha unakuwa na skills Ambazo zitakuwezesha kuweza kurudisha nguvu zako pale ambapo unakuwa umezipoteza. Ukweli ni kwamba sio kitu rahisi kuweza kutembea kwenye kutokuwa kawaida, kwa sababu kikawaida ni kwamba unapokuwa umekosa fedha unatakiwa usijiamini. Kikawaida unapokuwa haujasoma sana unatakiwa usijiamini. Kikawaida unapokuwa na issue nyumbani kwako imetokea hautakiwi kuwa na furaha. Lakini kuna watu wanafanya maisha kwenye juu ya ukawaida. Kuna watu hawaendeshwi na hizo kawaida, na watu ambao hawaendeshwi na hizo wanaishi juu ya ukawaida. Kuna kitu cha ziada ambacho wanakuwa nacho wengine hawana. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa na vitu vya ziada. Moja ni maombi. Mimi naamini sana maombi ni moja kati ya kitu ambacho kitakupa nafasi ya kufanya maisha kwa kiwango cha juu. Mbili, unatakiwa kujifunza kuwa positive wakati wote. Tatu, unatakiwa kuzungumza na kuzungukwa na watu ambao wanakwenda mbele, wanaongea vitu chanya kwenye maisha yako na mambo mengine kama hayo. Ukijifunza skills ambazo zitakuwa zinakusaidia kuweza kurudisha nguvu zako, kuweza kurudisha ujasiri wako, mara zote utakuwa juu, uta feel good na utafanya mambo makubwa. Na jambo la tano na la mwisho, kamwe, narudia tena, kamwe usiruhusu kutafsiriwa na vitu ambavyo uko navyo. Pesa zako, mali zako, mavazi yako, vitu vyote ambavyo umefanikiwa kuvifanya, usiruhusu vikutafsiri. Utafsiriwe na picha kubwa ambayo uko nayo kwenye maisha yako. Utafsiriwe na maono ambayo unataka kuyatimiza. Kwa hiyo usifanye kosa la kusema kwamba utajiamini utakapoanza kuwa na pesa. Ukweli ni kwamba hauwezi kutengeneza pesa kabla haujajiamini. Kuna watu wana stori zinazofurahisha sana. Kuna mtu anakuambia alianza kila kitu kwa kuandika business plan. Aliandika business plan, akaenda akaisubmit sehemu fulani, akapewa mtaji, akaenda sehemu fulani, akaisubmit, watu wakamwamini, wakaanza kushirikiana naye, akafanikiwa. Kwenye haya maisha hauna uwezo wa kufanya matokeo yoyote makubwa kama haujiamini. Kwa hiyo kama utakuwa unasubiri matokeo yaje ndio uanze kujiamini, utakuwa umechelewa sana. Hakikisha unatafsiriwa na picha yako kubwa. Picha ambayo umeiona inaenda kutokea kwenye maisha yako ndio kiwe kitu ambacho kinakutafsiri. Kama utafanya mambo haya, na kuhakikishia utafika mbali. Lakini usifanye kosa la kujaribu kukimbia hali ambayo uko nayo. Hauna uwezo wa kubadilisha lolote kwenye maisha yako kwa kulikimbia. Hauna uwezo wa kubadilisha lolote kwenye maisha yako kwa kufake life. Kuwa halisi, kuwa genuine, kuwa wewe na upambanie kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session